Siku wa Haji Manara bwana na Zailisa Lukawisa Lukamba yuko hapa bwana Kala Juma, nini tuzungumze naye na kwake kuhusiana na usiku huu. Lukawisa anakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana kula jumba afu juu kala kepu.
Ah, kibabe leo nimeingia kama vile yani shobo zero leo.
Mbona hivyo vitu hatujavizoea?
Ndio utazoea hapa taratibu tu.
Mgeni fulani hivi mwaliko.
Si unajua watu wakubwa. Niko peke yangu, wewe unataka niwe na nani hapa ndugu yangu?
Sasa bwana Lukamba, kwanza tupongeze pia umefungua mwaka 2024, dua tuendelea kuomba pia mambo yamekuwa mazuri. Dua yako imekubaliwa mpaka sasa hivi.
Imekubaliwa. Iko vizuri na of course inafanya vizuri mtaani, wapi, kwenye radio, kwenye TV vizuri sana. Alhamdulillah, nashukuru kiukweli. Nisiwe mnafiki.
Sasa
Matokeo nayaona makubwa sana. Yeah.
Rayvanny hajalisikia hilo.
Rayvanny amelisikia, nimemtumia kama ngoma nne. Kama ngoma nne kwa management iko inapitia. Nafikiri soon as possible tunakamilisha. Kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kwa tayari apite na huo upepo.
Hatufanyi remix, tunafanya feature. Hatufanyi nani, tunafanya feature, tunafanya ngoma nyingine ambayo ziko zingine kali zaidi ya hizo ambazo zilikuwa zishatoka.
Sasa mbona kama huo sio mfumo wake, mfumo wa Vanny Boy yeye anapita remix.
Hata tutajua tunaua zote zote, si unajua. Lakini
Lukamba, hapo hapo kwa Rayvanny. Hivi kwa mtazamo wako ni kweli kwamba Rayvanny anapita sana, anafanya over remix sana kama watu wanavyosema?
watu, ngoja nikueleze kitu kimoja, watu wanashindwa kuelewa. Rayvanny anachokifanya sio kama anakosea. Unajua nao pia kuona tu ile kwamba hii ni hiti, nao pia ni akili, unaelewa eh? Sasa wewe ukitaka kama Rayvanny nao abanie asisupport new generation, unataka nani asupport? Wasanii wakubwa unawajua mituno yao. Sasa hawawezi kusupport kila mtu. Kwa hiyo kama Rayvanny ameweza kusupport mtu, ameweza kusupport naye pia anaangalia upepo wake. Naye mziki ni vita mzee. Unaangalia hii ni hiti, hii na mimi inanipeleka na inanipeleka. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kuna maslahi yake, kuna muda anaona. Sasa kama wewe unaona kama ni jambo la kwamba ni jambo la kuchekesha au ni jambo la kumbeza kufanya nini, wewe unayembeza ndio unaonekana labda kichwani kwako huko sawa. Lakini mimi naona iko sawa tu.
Okay, Lukamba, twende kwanza kwa Manara, tuachane na hao wengine. Unamwambiaje Manara kuelekea siku hii ya pete?
Manara ni kakaangu. Aliniambia mdogo wangu usikose.
Oh yeah?
Akaniambia usikose, lazima uwepo. Mimi nafikiri ni wabariki kiukweli, wabariki, wapendane, wavalishane pete, wadumu.
Okay.
Maana yake tunayajua mambo mengi sana, unajua watu wavaa pete siku mbili, wiki, mara wameachana tena.
Chetu imeisha.
Gharama zilizotumika hapa, zaidi sana angalia aone watu wametumia gharama hapa. Watu wameweka hela zao. So siku mbili tatu yamekushinda. Ungesema mapema kama huyawezi ungetulia. Lakini so sawa unamharibia mtu gharama zake nini afu baadaye tena mnaanza kujiingia ingia pembeni pembeni, tunawajua.
Lakini tukitazama vizuri kwa mtazamo ambao upo, Zai katokea kwenye songo mbingo nyingi za mahusiano. Alafu tukija kwa Semaji naye pia hivyo hivyo. Unahisi hii ndoa hapa kati inaweza ikadumu kutokana na vile vitu ambavyo umepata kuvipitia hapo nyuma?
Kwa mimi naona Haji anaweza kwa sababu Haji akili yake iko vizuri, imetulia. So imetulivu. Ni mimi nafikiri hapa ni yeye kumwangalia dada yetu, shemeji yetu. Yaani shemeji yetu yeye anaweza sasa kuendana na ile ndimbe ndimbe. Issue bro yeye tayari ameshaonyesha kwamba tayari mimi wanaume wangu hapa, nimekufanyia hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Sasa issue iko kwa wewe mwanamke.
Yeah.
Utatulia au ndo utamuona tena baadaye bro tena kama tena unamuona tena kama bwana Yesu, unaelewa wanawake.
Okay.
So mimi naona anatakiwa ku respect, aheshimu, angalie. Sio kila mwanamke, sio kila mwanaume anaweza kumvalue mwanamke. Iwe iko hivyo.
Sasa sema ya mambo anaweza kuvunja undugu na urafiki ya.
Of course sana. Mahusiano ni mabaya sana ndugu yangu, noma.
Kwa namna moja ama nyingine inawezekana haijakuathiri labda wewe wana wako na Dulla Makabila kwenye hili jambo.
Sasa mimi Dula ataniasi vipi? Kwani mimi nahusiana vipi na Zailisa au na Zara? Mimi namsupport na nani Manara. Yeye Dula atajua. Kila mtu anakufa na stress zake za mahusiano. Mimi hainihusu ugomvi wa yeye na Manara hivyo unihusu mimi. Mimi nitabaki mimi, akitaka kunisemesha nisemesha, sipotaka akwende. Mimi hamna muda wa kubembelezana. Akwende. Umeelewa? Mimi niko atake nisemesha nisemeshe. Nimealikwa, amenialika, akinialika nitaenda, yani niko fresh, niko neutral. Mimi ugomvi wao haunihusu chochote. Siko kwa haufi, atafanyeje sasa?
Shemeji haufi.
Hivi na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Zailisa na Haji Manara hawajafanya chochote, wanasubiria ndoa.
Alipo tupo. Unasemaje?
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini hicho kitu?
Aha, wameshafanya bwana, waongo bwana wewe.
Eh?
Wewe mwanamke umfanyie starehe zote hizi, wewe kila kitu hujafanya ndugu yangu.
Dubai sana, Zanzibar sana.
Umejuaje utamu wake, umeujuaje ili
Mambo mbugani?
uanze kujinadi vizuri? Au mbugani wewe unapajua mbugani palivyokuwa na baridi unapajua. Afu sikwambie wadogo uongo, dada zetu mnawajua na wenyewe. Hawawezi kubana mapaja, hawezi.
Kwa maana ya kwamba wametudanganya.
Hiyo pale ni uongo. Kaka yangu Haji Manara nakupenda sana, ila pale una namna umekula vizuri tu.
Kuna namna.
Sio mara moja, sio mara mbili, hata unaweza kata mara 100 fulani hivi.
Lakini tukimtazama jinsi alivyo Zaylissa, kuna kahali fulani vitumbo limesogea mbele, watu wanasema ameanza kunenepa.
Kaza akapata mimba eh. Inshallah. Ukiona hivyo ujue yuko vizuri, azae sasa.
Tuko tayari kumpokea.
Azae amchune vizuri kaka yetu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini amchune?
Unamaanisha kwamba Zai kaja kufuata hela kwa Manara?
Sasa kafuata nini?
Yaani sio kwamba ampende vizuri,
Mbona
Ndio maana
amchune vizuri.
kama maandishi kama mnataka nigombane na watu, nataka nikienda kwa Manara nisipate chakula sasa eh.
nikamuuliza. Hapana, mimi nimekuuliza. Hapana, mimi nimekuuliza.
Ngoja nikwambie. Wanawake wanakufuata wewe mwanaume kwa vitu vingi sana. Unaweza kuwa una hela ukawa maarufu.
Okay.
Unaweza kuwa maarufu na hela wakafuata hela. Unaweza kuwa usiwe maarufu ukawa na hela.
Kwa hela.
Wanawake ni watu ambao wanaangalia maslahi sana.
Okay.
So ni vitu vya kawaida. Mimi naonaga ni vitu vya kawaida sana.
Okay. Sawa sawa.
Sawa, cha kumshauri kwa kumalizia tu Baba Levo, unajua ambao anamkabili huko. Kumpelekea zawadi mchepuko, kumwacha mke.
Mimi nafikiri Baba Levo, asante sana. Kwa sababu kipindi kile mimi nimetoka Wasafi alininanga sana, unaelewa eh? Mimi nafikiri mwanaume aliyokamilika hawezi kumdhihaki mke wake kwa ajili ya mwanamke wa nje. Umeelewa? Yaani unatoka tu kutuambia kwamba oh, huyu mke wangu anajua aso zangu, anajua hivi na hivi, unatoka tena hapo unaniambia mimi mchepuko wangu siwezi kumwacha, atakufa naye. Sasa wewe bro, vipi? Wewe una matatizo gani? Umeelewa? Wewe mtu ambaye ameweza kukuvumilia 4 years, 5 years, hawezi kufananisha na mtu amekuvumilia mwaka mmoja. They are faking, wana fake, wanakuongopea. Umeelewa? Mimi I don't care. Akimind ya mind atufanyane nini, I don't care. Lakini mwaka mmoja miwili hauwezi kumjaji mwanamke tu kwamba eti yani huyu ndio kufa kuzikana, kufa kuzikana miaka miwili mmoja. Wewe unaweza kuyafichua makucha ya mwanamke kwa mwaka mmoja, ni ngumu. Lakini mwanamke ambaye ameweza kukuvumilia, na yule mwanamke mimi nimefuatilia story yake, kumbe alimpenda before hata yeye kuwa hivyo. Wataniua baba.
Mimi nataka tumalizie.
Kinamna fulani hajaweka heshima hapo kidogo.
Heshima anatakiwa ajifunze. Mimi nikajua ashakuwa kwenye swala la ndoa, na ndoa zimemshinda, ndoa zina watu wenyewe bana, ndoa.
Hivi leo mimi nilitegemea nimuone wifi yangu pembeni, lakini nashangaa. What happening?
Happen is happen, kama unavyoona happen happen hii ya hii.
Kwa maana ya kwamba ule mzigo ambao tulikuwa tunaambiwa bwana huyu ni wangu wa milele hatuwezi kuachana umeisha.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Wakati unanijua mimi wewe ulinijua nikiwa na mtu pembeni au ulinijua mimi kama mimi?
Nimeanza kukufahamu ukiwa peke yako before hata hao wengine.
Sasa tatizo ni nini? Kwa hiyo mimi nikija mwenyewe kwani kuna tatizo gani?
Kwa maana hiyo Unstoppable sio wifi yetu tena.
Asijui hilo swala, mimi na no comment, siwezi kujibu.
Sawa, ile ame rekodi video yuko single, anasema jimbo liko wazi.
Kaya karekodi nani kumbe yuko single. Sijui. Ndio nasikia hapa. Kama yuko single, tuko single. Asante ni mwandishi, naomba nikaondoke.
Lakini mbona kwenye page yako umefuta picha zote ambazo mlipiga
Na.
Sasa ni lazima kupost.
pamoja? Tumezoea kuona mahusiano yenu mkiaweka kwenye mitandao.
Hapana, mimi sasa hivi nimekuwa sitaki mahusiano kuweka kwenye mitandao, nafanya kazi kwa sababu mimi nafanya mziki.
Ha?
Nafanya mziki, ukitaka taka, usipotaka utataka, utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Kwa ufupi turudi kwenye ile ngoma yako, ushaacha mapenzi unatafuta hela.
Kwenda. Boss. I love boss.
Ha?
Another question?
Eh?
Mimi nataka
Eh?
Nani kapiga pasi leo wakati umekuja?
mwenyewe bana.
Eh?
Si Unstoppable Kalamba.
Mimi mwenyewe.
Eh?
Unstoppable Kalamba.
Eh?
Lukamba, Lukamba.
Lakini Lukamba, mimi nataka tulimalizie hili.
Najua.
Kuna ile swala ulituambia bwana huyu mnavyomuona hapa ana kibendi. Inakuwaje ile mimba yetu? Au ndo swala la Zai azae sasa?
Sasa swala la mimba kamuulizeni mwenyewe.
Ah.
Ulituambia wewe, lakini kwa sisi tunakuuliza.
Sheme.